Yes, of course, kama ambavyo nilikwambia mwanzo kwamba Ayo TV imepata bahati kwa mara ya kwanza kualikwa ama kufika nchini China kama hivi kwenye jiji la Guangzhou, na kizuri ni kwamba tumekuja kutazama maonyesho ya Canton Fair ambayo yanafanyika kwa mwaka mara mbili, yani mwezi wa 4 na mwezi wa 10. Sasa good news ni kwamba kuna Mtanzania mwenzetu ambaye anapambana kweli kweli na amekuwa mmoja katika sehemu ya maonyesho na tunaambiwa kwamba sio rahisi sana kupata kwa sehemu ya maonyesho haya. Yeye amefikaje hapa? Ni kwenye exclusive interview na Ayo TV, na anadili na nini, lakini pia anaishi hapa na imekuwaje akawa miongoni mwa watu ambao wamepata bahati ya kuwa kwenye maonyesho ya Canton Fair 2019. Bana bro, mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Safi sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salam Mohamed.
Okay. Na una title gani hapa?
Mimi ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa Silent Ocean.
Sawa, brother, mambo vipi?
Poa poa.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Amonson, ni msaidizi wa Mr.
Okay.
Salah.
Sawa. Brother, kwanza tufahamu inakuwaje mpaka wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata bahati ya kuwa sehemu ya maonyesho haya? Ni vigezo gani ambavyo anatakiwa mtu awe navyo ndio apate awe sehemu ya maonyesho?
Cha kwanza inabidi uwe na kampuni ambayo iko registered hapa China, lakini pia kampuni hiyo iwe na vigezo. Kwa mfano, kwa sisi ambao tumeshiriki kama logistic company, kwa lazima uwe na license ambayo iko authorized na mamlaka ya China kama unafanya logistic, then una apply before 45 days kabla ya maonyesho kuanza. Then ukishaweza kujiridhisha ndo wanakutumia form ya kuwa kama umekubaliwa. Lakini la pili pia kuna gharama ambazo za kushiriki ambazo unatakiwa ulipe, na endapo pia kama utalipa na utaweza kuhudhuria, kuna penalty ambazo unapigwa. Yeah.
Okay. Na hii ni mara yako ngapi kupata fursa kwa ajili ya kuwa sehemu ya maonyesho?
Nimekuwa China muda mrefu zaidi ya miaka 10 na zaidi, lakini hii ni mara yangu ya kwanza. Nilisha apply mara moja nyuma, lakini sikuweza kufanikiwa, but this time wameridhika, kwa hiyo wameniruhusu. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza kuweza kuhudhuria maonyesho haya, lakini of course nimekuwa nikija kama trading kuangalia bidhaa na viwanda ambavyo tunaweza tukafungua nchini, lakini sijawahi kuhudhuria kuwa mmoja wao wa kuweza kutangaza kile ambacho tunakifanya hapa China.
Na kama Silent Ocean mnahusika na kitu gani?
Silent Ocean ni kampuni ambayo ilifunguliwa mwaka 2006 hapa Guangzhou na tunahusisha na kusafirisha mizigo East and Central Africa, tukizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Burundi, Malawi pamoja na Rwanda.
Na kwa mfano yani kwa Mtanzania ambaye pengine anatutazama sasa hivi hajaelewa maana ya Canton Fair, ni hii inakuwaje, ni kitu gani kwa hapa China?
Okay, Canton Fair ni maonyesho ya biashara ambayo viwanda vote ambavyo viko China vinakutana sehemu moja ambayo ni Guangzhou. Lakini pia dunia nzima wanakutana hapa kwa ajili ya kuja kuangalia source, hizi bidhaa zinapatikana wapi kwa pamoja. Unajua China ni kubwa sana, kwa hiyo wanachoweza kukifanya ni kwamba wanaturahisishia kuwapata watu wote kwa sehemu moja, na watu ambao tunawapata hapa ni watu ambao genuine, sio middleman. Kwa mtu wote ambao unamkuta hapa basi ujue kama ni kiwanda, ni kiwanda yeye ndo ana produce hiyo product.
Kwa haraka haraka ni kama idadi ya watu wangapi ambao wanakuwa wanafika kwenye haya maonyesho?
Kwa takwimu ya Canton Fair iliyopita walihudhuria watu wasiopungua milioni 11, 11 million kwa takwimu, lakini this time sijaweza kuangalia, lakini nafikiri baada ya Canton Fair kuisha huwa wanatoa na huwa wanatuma kwenye emails wa wale ambao tunakuwa tunajisajili kama hizi
Na yanachukua muda gani?
kuweza kutambua.
Yes. No. Yani yanachukua muda gani maonyesho kuwa hapa kwenye sehemu ya Canton Fair?
Ya, kuna zinaenda kwa phase. Kwa mfano kama phase ya kwanza inakuwa ni siku 4. Kwa hiyo phase ya kwanza inakuwa ni mambo ya construction material, mashine pamoja na electronic items. Lakini phase ya pili inakuwa ni Furniture na medicine, na phase ya tatu vile wanabase sana kwenye masuala ya textile material. Yeah.
Sawa, mimi nimefika bandani kwako na nimekuta kuna bendera kabisa ya Tanzania, kitu ambacho kikweli ni kizuri sana. Nyie mnampokeaje mteja hapa, hususan labda Mtanzania ama hata wale wageni ambao wanakuja, mnawapokeaje?
Of course hii sehemu kwa sababu wanakuja watu wengi na watu wengi ambao wanakuja ni wageni, kwa hiyo unakuta wananunua bidhaa zao hawajui watasafirishaje kwenda nchini kwao. Kwa hiyo mtu akija akiona tuna, ndio maana unaweza kutizama tumeweka Mount Kilimanjaro kwamba kuonyesha uhalisia sisi ni Watanzania, lakini pia tunatangaza nyumbani Tanzania, tumekuwa wazalendo zaidi. Kwa hiyo mteja akishaona, of course Silent inafahamika ni muda mrefu, lakini pia mteja akishaweza kuona kuna mandhari ya Kitanzania anakuwa anapenda, anakuwa na shauku ya kujua kitu gani kinapatikana hapa. Kwa hiyo then akija anaweza kukupa details zake, bidhaa zake alizonunua kwa ajili ya kufollow up na kuweza kusafirisha bidhaa zake. Lakini cha mwisho pia ni status kuwepo kwenye maonyesho kama haya makubwa ambayo dunia nzima inatambua, pia ni heshima juu ya kampuni.
Kweli kabisa. Na mwisho wa siku, labda kwa haraka haraka, mnapokea watu wangapi, idadi ya watu ambao wanatembelea banda hili la Silent Ocean?
Kwa siku kama ya jana ambayo nilikuwepo siku nzima, waliingia watu kama wasiopungua 400, 400. Na wengi wao walikuwa ni wa Tanzania, naweza nikasema kwa asilimia 90, lakini asilimia 10 walikuwa ni watu wa Kenya, Uganda pamoja na Congo pia. Lakini asilimia kubwa walikuwa ni Watanzania, kwa sababu pia kuna magrupu mengi ya Watanzania wamekuja kuangalia fursa ya viwanda. Kwa hiyo wako wengi wanapita huko.
Of course, hii ni Ayo TV na kama ambavyo umeona tayari mkononi kwangu hapa nina kipeperushi cha Silent Ocean. Wanafanyaje kazi na wanadili na nini, yani wanasafirishaje? Ayo TV itakupatia update zote kupita huko kutokea airport, unajua kule mtaani wanapokeaje wateja na vitu kama hivyo. So endelea kukaa karibu na Ayo TV, lakini pia millardayo.com kupata update zote, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo ili kupata matukio yote kutokea hapa Guangzhou, China.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kizuri ambacho tumekuja kukitazama ni kwamba